Voilà, donc nous recevons le Real de Bamako après donc avoir joué un match chez eux là-bas. Et ensuite, on va recevoir Monastir. L'équation, elle est simple. Si nous voudrons nous qualifier, nous devons prendre vraiment le maximum de points et pourquoi pas tous les points possibles ici lorsque on va jouer ces deux matchs ici, sachant que le dernier match contre Mazembe il va être très difficile. Donc nous sommes conscients que nous sommes dans l'obligation de faire le maximum. Faire le maximum, c'est gagner 6 points, à commencer par le match de demain. Il ne va pas être facile. Il faut toujours respecter l'adversaire. L'adversaire, ses résultats ne correspondent pas à ses vraies qualités. Il ne faut pas croire que ça va être facile, mais nous sommes bien préparés, concentrés, respectueux à l'adversaire, mais déterminés à gagner les 3 points de demain.
Habari za saizi jamani. Kesho tunacheza na timu ambayo tumetoka kucheza nao, Real ya Bamako. Ni baada ya Real ya Bamako tutacheza pia na Monastir. Ni mechi ambazo ni ngumu, lakini tutajitahidi kadri ya uwezo wetu ili tufuzu. Inabidi tushinde mechi ya kesho na pia tushinde mechi ya Monastir, ili sababu mechi ya TP Mazembe ambayo itakuwa mechi ya mwisho ni mechi ngumu sana. Inabidi tuhakikishe tumepata pointi 6 katika hizo mechi mbili ambazo tutacheza hapa kwa kusubiri TP Mazembe ili twende kwa hatua ambayo inayofuatia. Ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, lakini tumejiandaa, tuko vizuri, tutapambana hadi tupate matokeo ambayo ni mazuri.
Maswali? Maswali kwa kocha Nabi?
Bonjour coach.
Bonjour. Ça va, Eddie?
Okay. Mechi ya kwanza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa aliweza kucheza dhidi ya TP Mazembe na kuweza kuchukua alama zote tatu. Ni mechi ya pili katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hali ya wachezaji ipo vipi kuelekea katika mchezo huu?
Oui, le premier match de phase de groupe, tu as joué ici contre TP Mazembe au stade de Benjamin Mkapa. Tu as eu 3 points. Le match de demain aussi, tu joues au même stade de Benjamin Mkapa. Alors, comment est la situation de santé pour les joueurs et comment tu les as préparés pour le match de demain?
Le joueur regrette vraiment de ne pas avoir gagné le match de Bamako. Oui. Le résultat, à recevoir un but dans les arrêts de jeu, a laissé une grande, grande frustration chez le joueur, chez le staff et je suppose chez tous les fans de Yanga. Ils sont conscients de cela, raison pour laquelle ils se sont mis, ils se sont concentrés, ils se sont mis d'accord pour tout faire pour gagner les 3 points, pour faire oublier les 2 points qu'on a pu perdre malheureusement. Mais ceci ne veut pas dire que c'est garanti. C'est-à-dire il faut vraiment respecter le Real Bamako parce que Real Bamako ne vont pas venir ici comme des touristes. Ils vont défendre bec et âme pour pouvoir avoir des points ici à Dar es Salaam. Sinon, au niveau de la santé, bon, on a un petit, quand même, on a Moloko, je crois qu'il y a un petit dérangement. On va voir s'il peut commencer ou pas aujourd'hui. On a malheureusement, nous avons perdu, Chorobo a perdu son Toto. Et voilà quoi, donc nous ferons avec les joueurs qui seront prêts. Nous ferons vraiment, et nous avons beaucoup d'estime et de respect à tous nos joueurs qui peuvent, espérons-le, faire la différence demain.
Kwanza wachezaji wote hawajafurahia matokeo ambayo tumepata huko Mali, sababu hiyo mechi tungepata matokeo ingekuwa vizuri sana. Kuja kusawazishwa dakika za mwisho imewaumiza, na hiyo ndo sababu ya kuwafanya wachezaji wawe na morali ya juu ili hapa nyumbani wapate matokeo. Tunajua kama hiyo pointi moja ambayo tuliopata kwa kusawazishwa dakika ya mwisho iliwaumiza wachezaji, ikaumiza staff.
Ikaumiza pia mashabiki sababu muda ulikuwa umeenda. Ila kwa nyumbani tutajitahidi, wako tayari kupambana ili kupata matokeo mazuri. Lakini pia sio kama ni mechi rahisi, sababu hawa nani Real Bamako hawajaja kufanya utalii, wamekuja kucheza mpira. So ni mpira ambao utakuwa mgumu, lakini tutafanya kadri ya uwezo ili tupate matokeo mazuri. Mchezaji ambaye ana tatizo kidogo ni Morocco, tutaangalia mazoezi ya leo jioni kama ataendeleaje. Mwingine ambaye tunasikitika ni Sure Boy ambaye amempoteza mwanaye. Ni hicho ndio kilichopo.
Kiakili tupo vizuri, isipokuwa leo asubuhi tulipata taarifa mbaya kupitia mwenzetu hapo Salum Abubakar Sure Boy kufiwa na mwanawe, lakini ili kuweza kumfariji, kuweza kuwa naye pamoja kipindi hichi kigumu, ni lazima tushinde mechi yetu ya kesho kwa uwezo wa Mungu, ili kuweza kwenda naye vizuri katika kipindi chake hichi kigumu. Tuko vizuri kwa mpaka sasa hivi, nashukuru Mungu, tunasubiri time ndio nikufanya kazi yetu.
Maswali kama yapo. Yes.
Bacca, pengine hauna experience kubwa sana katika mechi za kimataifa. Kwenye dressing room huko mlipo kuelekea kwenye mchezo wa kesho, nadhani kuna kitu gani ambacho ni cha tofauti kidogo ambacho nakiona kwa ajili ya kuendelea kutiana moyo kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Sorry, sio kufahamu.
Pengine wewe hauna experience kubwa sana kwenye mechi za kimataifa na baadhi ya wachezaji wa Yanga. Unapoelekea kwenye mchezo wa kesho ambao ni mchezo muhimu sana kwenu, kuna kitu gani ambacho labda wale wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana mechi za kimataifa wanakaa na nyinyi kwa encourage kwa ajili ya kupata matokeo?
Labda kikubwa ni kuwa na utulivu na kujiamini tunapokuwa katika pichi na kujua labda nini tuna focus na nini tunataka katika mechi. Kikubwa anatuambia tu haya ni mashindano na yanaweza kukutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, kwa hiyo na utulivu katika mechi. Ni hivyo tu labda.
Yes.
Okay, tumesikia mwalimu amezungumzia swala la mpira ya kutenga imekuwa changamoto sana hasa kwa wachezaji, na mwalimu ni kama anawatupia lawama nyie, umakini, kukosa mawasiliano. Kupitia hilo mmejipanga vipi kama wachezaji isijitokee tena, muhakikishe mnapata ushindi katika mechi zenu zote zilizobakia, hasa kwenye mpira hiyo ya kutenga?
Unajua kiupana zaidi kwenye swala la set piece au corner ni swala la wachezaji wote, sio mabeki tu wala sio mastriker. Ni swala la wachezaji wote kwa sababu tunakuja tunakuwa man to man, tunakuwa wengi. Kwa hiyo ni umakini na kuwa na man to man kuanzia mwanzo hadi mwisho wa tukio. Sio tunakuwa man to man kwa mwanzo, mwisho anakuwa mtu anakukimbia. Kwa hiyo hili tumejipanga vizuri na tumeona hii changamoto imekuwa ni changamoto kipindi hichi hapa, tunahakikishia na tunaweza tumelifanyia kazi vizuri kwamba hatuweza kujirudia tena kwa sababu tumeelewa hii shida na mwalimu amelifanyia kazi kwa ukubwa na bado tunaendelea kufocus nalo kama wachezaji, basi hatujirudia tena kwa sababu tumeshaona shida na kwa wapi, lakini sisi tumejipanga vizuri kwa hilo.
Yes.
Bacca, mna deni kubwa kwa wanayanga siku ya kesho, wana imani kubwa sana na nyinyi na mnaelekea kwenye mechi ambayo pengine itawatengenezea mazingira mazuri zaidi. Zungumza na wananchi kuelekea kwenye mechi yenu ya kesho.
Wananchi popote pale walipo, ikiwa ni Tanzania au nje ya Tanzania, tunaomba kesho support yao waje kwa wingi na tuamini, kwa sababu tuna ndio kweli wana deni na sisi, na sisi kama wachezaji tunalijua hilo. Kwa hiyo tutaenda pale kwa ajili ya ushindi tu, hakuna chingine, iwe mbichi iwe mbivu. Kesho ni ushindi kwa uwezo wa Mungu inshallah.
Swali moja la mwisho.
Okay, ni muda mrefu pengine hamjafika hatua kubwa sana katika michuano hiyo ya vilabu barani Afrika, kombe la shirikisho. Mnaitamani robo finali?
Tunaitamani na pia hatutamani robo finali, tunaitamani hatua ambayo inafuata, kwa sababu tunaamini tunaweza na tunaweza kweli. Kwa hiyo hilo ni jambo, ni swala la muda tu. Asante.